Pale.
Hauogopi kina Mzize?
Mzinzi akaenda kazinzi nini sasa huko? Aende uzinzani kule. Anaenda kufanya nini? Anaenda kufanya nini pale Mzize? Sisi tuna, ngoja nikwambie. Sisi tuna Elie Mpanzu. Akiingia mle ndani ananyumbulika. Umeshanielewa? Tuna nani? Tuna Mtale yuko pale. Kuna Mkwala leo kafunga goli lakini alikuwa hataki kucheza kwa sababu tayari alikuwa anajua kwamba kuna mipango ambayo ilikuwa imepangwa ili wachezaji wetu wachezewe vibaya, wavunjwe miguu ili tarehe 25 wasiweze kucheza. Umeshanielewa? Ili tarehe 25 wasifanye nini? Tuweze kucheza. Wamefanya kila mbinu, lakini kocha wetu Fadlu ana mbinu nyingi, ana njia nyingi ya kufanya. Hata wafanye kitu gani hawatoweza. Hawatoweza. Tutaingia na mbinu zetu. Umeshanielewa? Tutaingia na mbinu zetu. Sisi hatuna shida na hatuna mbambamba.
Tuione Simba ikishinda goli ngapi?
Ngoja. Tarehe 25 bado. Nitafuta tarehe 24 niulize fimbo. Maana leo nimeuliza fimbo magoli mangapi, amenyamaza kimya, akuongea.
Hebu iulize Fimbo bana.
Nimeuliza fimbo, hapana, amegoma, amegoma.
Hajasema
Hajasema. Hajasema, amesema subiri mpaka tarehe 24.
mpaka tarehe 24.
24 atakuwa na majibu.
Sawa, mimi nitakutafuta tarehe 24.
Majibu yatakuwepo.
Sawa.
Umeshanielewa? Majibu yapo tarehe 24.
Sawa bana, shukrani sana.
Haina shida.
Sports Club hapo baada ya ushindi na fimbo yake ya magoli kama unavyomwona. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, unaelezaje furaha yako ya kumaliza mchezo wa nyumbani?
Namshukuru Mungu, tulikuwa na mchezo ambao sio ulikuwa sio wa nguvu, hatukutaka nguvu. Ndio maana hatukuhitaji kufunga magoli mengi kwa sababu tunaandaa nguvu za tarehe 25.
Hamkutaka kufunga mnaandaa, hamkutaka kufunga magoli mengi.
Hapana. Na hatukuhitaji hajaanza, alikuwa anatunza nguvu. Alafu alikuwa anatunza na ile mifumo ile ambayo ya tarehe 25.
Kwa hiyo unasema kwamba ile kila kikosi ni kikosi
Nani huyu? Nani huyu? Abdurazak.
mama, geuka kwa hivi.
Abdurazak. Abdurazak umemuona? Abdurazak umemuona? Abdurazak umemuona?
Sijamuona.
Hujamuona? Kwa hiyo hapo unafikiria nini?
Kwa ni kikosi cha pili.
Sasa hebu niambie dada Chasambi.
Sasa mama, umesema una fimbo ya magoli. Kwa tarehe 25 kuna magoli mangapi kwenye hiyo fimbo yako?
Nimeshawaambia wale kule.
Basi tuambie na sisi.
Ngoja magoli nimesema hivi, fimbo nimemuuliza kwa sababu mimi huwa nauliza. Kama unakumbuka kwenye fainali nilisema tuna fainali tunashinda. Tumeshinda fainali. Tushinda fainali, hatukushinda. Hatukushinda fainali.
Fainali gani mama
Fainali hii ya shirikisho hatukushinda fainali. Tumeshinda fainali. Mlikuwa mjawahi kuniuliza. Nilikuwa kila ninapowaambia fimbo hii inaenda kufunga nini? Magoli. Sisi tunahitaji magoli. Hatuna mbambamba. Umeshanielewa? Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunahitaji magoli. Kwa hiyo fimbo sasa nimemuuliza magoli mara nyingi huwa ananiambia amegoma. Kaniambia subiri, subiri kwanza amekasirika.
amegoma?
Amesema wakati unaingia mbona wakukuoji?
Kwa amekasirika.
Kakasirika. Nimejitahidi sasa hivi wakati natoka humo ndani namuuliza amekataa, amesema siwezi kusema mpaka tarehe 24.
Mpaka kwa hiyo tarehe 24 tuna uhakika tunakutafuta, unatuambia matokeo ya magoli yatakuwepo.
Matokeo yatakuwepo. Magoli yatakuwepo, nitakwambia.
Kwa fimbo na waka atatupa uhakika
Magoli, yani fimbo ana uhakika.
kabisa.
Alafu kwanza ngoja nikwambie.
Sawa mama.
Nitakuwanyima kitu.
Ehe, hivyo.
Bwana, hapa juzi kati nilienda pale nani?
Bunju.
Wanapofanyia mazoezi.
Wanafanyia mazoezi sawa. Pole mama.
Nikamkuta Fadlu, kitu kitakuja kufanya nini? Kufanyika humu. Kumbe hamna bwana, katunza tarehe 25. Nimemkuta bwana yule wanafundishwa wale vijana kwa remote. Umeshanielewa? Kwa remote, anatumia remote. Yaani atumii mifumo ile ya kawaida ambayo watu wameizoea. Yaani sasa hivi kabadilisha, yani kabadilisha kwa remote. Yaani ukiwakuta mle wanavyo Mikono, miguu, kila kitu, yani kama vile tiara.
Kwa mama bana, sisi tumalize kwamba fimbo ita tarehe 24 itatupa matokeo.
Bwana, tarehe 24 mtaniuliza.
Tarehe 24 itakutafuta mama.
Niulize kama siponyamaza mimi